Niwaambie kitu kimoja, Yanga amefungwa goli moja, Yanga hajapoteza tena. Katika advantage ambayo Yanga kaipata ni kufungwa magoli machache ugenini. Guys, mpira wa Afrika una mambo mengi. Wale jamaa Silver Striker ni wachawi, wamemloga hadi Romain Folz. Kuna moment ilifikia Romain Folz anatoa beki anaingiza winga, yaani kamtoa Israeli Mwenda alafu kamuingiza Edmund John, alafu anamwambia Maxi Mpia Nzengeli akacheze beki kudada deki. Hapa nikaona tayari kocha kashalogwa. Kwa hiyo wale jamaa ni washirikina, ni wachawi. Kwa hiyo kitu nachowashauri wananchi, mnachotakiwa kufanya ni kukesha kwenye vyumba ndani, ni kukesha katika nyumba za ibada, kumuomba Mungu awasaidie mechi ya marudiano. Uchawi usifanye kazi, quality iamue. Linapokuja swala la quality, Silver Strikers ni wadogo sana kwa Young Africans. Hii mechi Yanga anapindua. Mnachotakiwa kufanya ni kujazana kwa wingi uwanjani. Safari hii sitaki kuwasema mashabiki. Kama mimi shabiki wa Simba, unaona mdomo ulivyo na madondo. Nimefika hadi Malawi. Kama mimi nimefika hadi Malawi, nyie kwa Mkapa hapo mnashindwaje kwenda? Guys, Jumamosi tukutane kwa Mkapa. Huyu mtoto asizalilishe taifa. Guys, kama kuna mechi ambayo inahitaji mashabiki ni mechi ya marudiano baina ya Yanga na Silver Strikers. Guys, mi leo nilikuwa naombi kwa Engineer Hersi atusaidie kutengeneza kanuni, vilabu ambavyo havisafirishi mashabiki vipigwe faini, kwa sababu vilabu vinawanyanyapaa sana mashabiki. Leo hii nimepokea simu zaidi ya 30 ya mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba sio Eswatini, sio Eswatini hapo ni karibu, lakini timu imeshindwa kuandaa muundo mzuri wa kusafirisha mashabiki. Mashabiki wanalia, mashabiki wanalalamika. Mimi leo hii nimeweza kuja huku Malawi kwa sababu ya muundo bora waliotengenezwa na uongozi wa Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said. Licha ya kuwa rais wa Yanga bado ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwenye kanuni mpya 25 26, kama watatengeneza kanuni, watengeneze kanuni ya mashabiki. Guys, muundo wa Simba unatia huruma. Mashabiki wanalalamika, wananyanyasika sana mashabiki wa Simba. Timu haina muundo wa kusafirisha mashabiki, inawatenga. Sasa huu ni mpira na kuna baadhi ya mashabiki kama sisi, mpira ndio burudani yetu. Kwa hiyo nimeona mashabiki wanateseka, mashabiki.